Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Unaitwa mzee nani vipi?
Naitwa ndugu Saidi Motisha.
Ndio. Mzee, hapa muda sio mrefu tulikuwa tunaona kitukio ambalo limetokea, wazee wa Yanga wanaongea na waandishi wa habari, wanaongea na wananchi kutokana na hili sakata la Fei. Wewe kama mwana Yanga wa zamani na mwanachama umelipokeaje hili swala la Feisal?
Mimi nilipokea kama jambo la kawaida kwa wachezaji kama hao. Kwa kweli sisi tumelipokea kama jambo la kawaida, lakini jambo lililowauzi wanachama wengi. Ni hatari kama mtoto unampenda kupita kiasi, mwisho wake anaweza kuja kukua.
Unadhani tatizo nini mzito, yani kinagaubaga kilichofanya Feisal sasa atake kuondoka, wakati baadhi ya watu wanasema kama Feisal ni mfia Yanga?
Mimi nadhani kuna watu wanaweza kukushawishi. Washawishi wako wengi, wanaweza kukushawishi kwa pesa zao, kwa nguvu zao. Wewe unapata bei gani? Unapata mtangazaji bei gani? Unapata, twende huku kuna milioni 20. Lakini sisi hatujali kuwa na Feisal. Yanga ni watu, sio mtu. Yanga ni watu, sio mtu. Maana mtu ni mmoja Feisal, lakini Yanga ni wengi. Sasa Yanga tukiwa wengi tunajivunia ule wingi wetu. Na wachezaji wengi wameondoka, lakini wanajuta, wanakuja kwetu tena. Kwa sababu sisi wengi, sio mmoja. Kwa hiyo nadhani angejua hilo hangethubutu hata kwenda. Feisal kwanza, watu walivyokuwa wanampenda, anaweza kutembea hapa kutoka hapa Yanga mpaka mjini kukosa milioni 1,300,000. Watu wanampa tu kwa mapenzi tu. Unajua kuna watu wanapenda sana kupita kiasi. Anapenda kupita kiasi. Ukiangalia alikwenda Mwanza akachangiwa na watu kumwita tu katika mahali kula pamoja na kupiga picha, akachukua milioni 5. Tuko wengi, yeye yuko peke yake. Hata akienda mahali pangine hawezi akafaulu. Mimi najua asilimia kwa mia hawezi akafaulu.
Lakini mzee, mchezaji si anahitaji kama narudia maneno yake mwenyewe, anasema kwamba mchezaji yeye hajasoma, hivyo anategemea mpira kwa kama maslahi yake ya kuendeleza maisha yake. Lakini ndo maana labda anaangalia sehemu ambapo labda amemwekea dau kubwa zaidi.
Sisi hatuko tai. Kila mchezaji duniani kote, kila mchezaji analipwa kwa vile anayofanya. Ronaldo huwezi kufananisha na Feisal. Sijui fulani huwezi kufananisha na huyu. Wanakwenda kila mtu na mkataba wake. Feisal muulize Singida alikuwa anapata bei gani? Mje muulize alikuwa anapata bei gani? Akaja Yanga akampa bei gani? Mpaka wanataka wamemsaini ya 2024, wanataka kurekebisha maboresho yake. Walijua wanataka kumpa nini. Alikuwa anajua kitu gani wanataka kumpa. Lakini kuna mtu anamshawishi kwa pesa zake na nguvu zake na ujanja na watu wengi. Lakini tunasema hivi, sio lazima Feisal aje Yanga. Sio lazima Feisal abaki Yanga, sio lazima. Yanga imeshatoa, ishafukuza wachezaji timu nzima yote, na Yanga iko. Tukafukuza tena kina Idibiri, kina timu nzima, na timu ikabaki uwepo Yanga. Kwa hiyo Yanga ni watu, sio mtu au watu wawili au watatu, hapana. Na sisi tunasema hivi, kwanza lazima wajue hatuna haja kuzungumza Feisal, ila tunawachia viongozi waangalie sheria inasemaje, inakuwaje, hizo sheria lazima tuzijue kuna nini, halafu haki ifuate mkondo wake. Kama ikiwa wana haki wao basi, lakini kama tuna haki sisi lazima afuate taratibu hizo, na tunangojea tu majibu ya viongozi wetu. Wataposema sisi tutatoa uamuzi.
Kwa nini baadhi ya watu wanasema kwamba nyinyi ndio mnamng'ang'ania Feisal asiondoke?
Yanga inamng'ang'ania mtu? Waulize wenzio, Yanga inang'ang'aniaga watu? Yanga ing'ang'anii mchezaji. Yanga ishafukuza timu mara mbili, timu yote, hao Feisal mmoja, haiwezekani. Yanga tung'ang'anie wachezaji. Kaondoka Kavumbagu, alikwenda Azam, akaenda mtoto mwingine akaenda Azam, sijui nani akaenda.
Yuko mtoto mmoja alimshawishi Yanga, nani huyu mtoto namba 3 na kucheza achezi, yuko Simba. Leo Kakolanya huyo yuko Simba. Garden Michael anacheza. Kawa anauza viatu sijui wapi sokoni. Haya, huyo goalkeeper wa Simba anacheza mpaka Manula aumie kijicho au kidole ndo acheze. Anacheza. Mwisho wake mpira si unakwisha. Sisi hatubembelezi mchezaji hata siku moja, abadana tu. Na hivi bahati nzuri hawa viongozi wetu wa sheria sana. Ingawa uongozi wa zamani wa Yanga kwanza wangetaka malipo yao, alafu wamuone atakwenda kufanya nini huko anakokwenda.
Mzee.
Si ndio nakwambia? Hiyo nakwambia wamuone atakwenda kufanya nini. Umemwona Msuva aka kaondoka, watu wamemuaga ni nani Nyonzi kaenda huko kapotea, akaja tena kubembeleza. Sisi tunajua kulea. Sisi tunajua kulea wachezaji, asikudanganye mtu. Na Yanga ni petroli, ukiwasha moto umewaka. Wala haogopi chochote, wala tumng'ang'anie. Na
Unaliona pengo la Fei katika klabu ya Yanga?
hata siku moja.
Mzee bwana.
Nakwambia silioni. Nakwambia Feisal kuna mechi 3 ya kucheza, anakadi akacheza na mechi zote tunashinda.
Sema hivi.
Mechi zote tunashinda. Feisal hayupo, mechi zote tunashinda.
Kwa hiyo pengo lake hamna.
Mimi silioni kama kuna pengo. Ila kitu kimoja, kuna watu wana mapenzi wagonjwa. Hata akiwa kipofu mtu asema huyo hayo ni mapambo ya unasikia? Hata akiwa kipofu anasema hayo ni mapambo ya dunia, bado nampenda tu. Wako watu wa namna hiyo, lakini sio sisi.
Azam waliwachukulieni Ngoma Donald kama sikosei, Didier Kavumbagu, Obrey Chirwa. Hivi kwa nini? Ili swala kwa nini?
Ujue kama sisi tunasajili wachezaji wazuri. Sisi tunasajili wachezaji wazuri, ndio maana kila mtu anawatamania. Sisi hatujachukua mchezaji wa Simba eti bado anaye, wanamwacha ndio tumwambia njoo hapa ujihifadhi. Kama vile Agibu kuja kujihifadhi hapa. Lakini alivyorudi Simba kacheza tena hawezi. Midamu imeingia katika mikono ya Yanga, huchezi mahali popote. Ategemee ile Zanzibar yote na Pemba. Tukikwambia uchezi, huchezi.
Nyinyi
Sisi hapa huchezi, huchezi.
Yanga ina wazee wao.
Yanga na mambo zao maana toka 1935 nadhani hata mamake Feisal hajazaliwa, babake hajazaliwa. Yanga ipo tu. Kwa hiyo sisi tunawaambia sisi hatuna wasiwasi wala tumuhitaji hivyo, kwa sababu wana viongozi wana sheria zao, wacha waangalie sheria zao basi, sio sisi.
Lakini kutokana na uwezo anauonesha Feisal ni sawa na kiasi anacholipwa cha pesa.
Kwani alitia mshahara bega? Fanyana mkataba. Mkataba wake upo wazi. Na yeye mwenyewe kausoma akatia saini.
Lakini wenzake kina Aziz Ki, kina Juma Shabani, Mayele wanalipwa pesa zaidi yake.
Ukitaka kusema hivyo nadhani Simba watu wote wanalipa sawa sawa. Sasa ukienda Mtibwa wachezaji wote wanalipa sawa sawa. Kufuatana na wewe uwezo wako na watu wa kuangalia, lakini mkataba wako bado unaeleza kama 500,000 500,000, kama 600,000 600,000. Mkataba wako unaeleza hivyo. Unataka kuondoka, fuata sheria, njoni mkae mezani mzungumze. Unataka uhuni tu. Unataka kufanya uhuni uhuni tu. Yanga haifanyiwi hivyo. Yanga haifanyiwi hivyo. Yanga wanakupenda, wakuchukia utajuta.
Wazee wa Yanga.
Oh, wakikupenda, nimekwambia hapo, ukimpenda mtoto sana anaweza kukuua. Sasa niambie, tumecheza mechi ya juzi. Na mechi ya juzi je, tungefungwa, waandishi ndio mngepata nafasi ya kusema kwa sababu wewe Feisal. Kuna mtu kama Sunday Manara, kompyuta ilikuwa haijaingia hapa nchini, alikuwa anaitwa kompyuta. Afrika nzima wanamjua Sunday Manara nani? Nigeria, Ghana, Ivory Coast, Sunday Manara wanamjua. Na siku aliudhi watu kabisa, tupishe. Kwa huyu mtoto mdogo bwana.
Sasa nini mzee, neno lako la mwisho kuelekea sakata hili ambalo bado linaendelea linachemka?
Vipi?
Si ndio sakata hili la Feisal bado linachemka, nasikia kijana hajarudi kambini.
Sisi tulishamaliza. Sakata ilibakia kwa viongozi. Sisi hatutaki hata kulizungumzia. Sisi tunazungumza mechi ya siku Ya Jumamosi na Mtibwa basi. Lakini haya mambo hatutaki. Na ndio maana tukutaka kukaa kuzungumze. Watu wangesema maneno mabaya. Si umeona tu mpira ulikwisha, Feisal hatumtaki uwanja mzima. Hawajui kama kuna pengo.
Mwisho wa siku Yanga ni kubwa kuliko Feisal.
Yanga kubwa kuliko mimi, Yanga kubwa kuliko Feisal. Yanga ni watu, sio mtu mmoja. Hata mimi sio Yanga, ni watu wengi ndio wanakuwa Yanga.
Mzee, asante sana.
Asante, asante.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.